Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Zaidi ya watumiaji wa simu za mkononi 4,000 wamefungiwa kupata mawasiliano baada ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kubaini kwamba vifaa hivyo vilikuwa vikitumiwa aidha zilikuwa ni za wizi ama zilinunuliwa kwenye maduka ambayo sio rasmi, kwa maana ya kwamba zilikuwa haziko kwenye viwango. Afisa mkuu wa mawasiliano kwa umma TCRA Semu Mwakanjala amesema hayo Oktoba 31 wakati akizungumza na MCL Digital mjini Kibaha mkoani Pwani, ambapo amebainisha kuwa simu hizo zimo pia simu za kimataifa zinazopita kwenye mifumo isiyo rasmi, yani fraudulent calls.
Sisi katika mamlaka ya mawasiliano tuna uwezo wa kutambua kifaa ambacho mtu labda ameiba, amekichezea, kubadilisha namba tambulishi inaitwa IMEI namba, wengine wanabadilisha. Kwa hiyo mitambo yetu inaweza kanasa hizo simu. Haya ikiripotiwa, sisi mitambo yetu inaweza ikafungiwa. Kwa mfano, mwezi Julai, Agosti na Septemba, miezi mitatu iliyopita, zaidi ya simu 4349 zimefungiwa kwa sababu ya zilipatikana kwamba aidha ziliibwa au zilinunulika katika maduka ambayo sio rasmi, kwa maana kwamba zilikuwa haziko kwenye viwango.
Pia ameeleza kuhusu baadhi ya watu maarufu wanaotumia mitandao ya kijamii kutukana au kuandika lugha za maudhi na mambo mengine.
Kana matusi ya nguoni, nikuhakikishie kwamba hatua zinachukuliwa. Huwa hatuwezi tu kuwaanika kila siku kuwatangaza waziwazi kwamba huyu amechukuliwa hatua gani, kwa sababu swala likiwa la kisheria, swala liko mahakamani, hatutakiwi kuliongelea waziwazi, lakini wananchi wajue kwamba hatua zinachukuliwa ipasavyo. Nipende kuwakumbusha tena kuhusu baadhi ya makosa yaliyoainishwa kwenye sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta, yani EPOCA ya mwaka 2010. Tunajua ni kosa kusambaza ujumbe wa kuudhi kwa mujibu wa sheria hii, na adhabu zake za kusambaza ujumbe wa kuudhi ni pale mtu anapothibitika kufanya kosa hili, adhabu yake ni kifungo cha miezi 12, sio chini ya miezi 12, au faini ya shilingi sio chini ya milioni 5 au vyote kwa ujumla.